Taarifa hii ya tanzia, wanafunzi watatu wamefariki leo asubuhi huko Nango, kaunti ndogo ya Bondo, baada ya shughuli ya kuchimba mgodi kugeuka mkasa. Kamanda wa polisi wa eneo hilo Antony Wafula ameiambia NTV kuwa watatu hao, wanafunzi wawili wa shule za upili na mmoja wa chuo kikuu, walipoteza maisha baada ya mgodi walimokuwa kuporomoka. Mwanahabari wetu Okusa anaarifu zaidi.
Hapa kijijini Mbuye, jamaa wa Nicholas Arwa wanaomboleza. Kijana huyo wa umri wa miaka 23 alikuwa mtahiniwa wa mwaka huu wa KCSE. Nicholas pamoja na Kevin Ochieng wa umri wa miaka 21, mwanafunzi wa shule ya upili, na mwanafunzi wa chuo kikuu cha Egerton David Ochieng wa umri wa miaka 27 walipoteza maisha yao mgodini.
Hii mtoto yangu alitoka jana kutoka school, alitoka kwa school akirudi hapa, nikimuuliza ati amekuja kwenye nywele.
Saa 10 usiku nasikia nduru.
Tukio hilo limewaacha vinywa wazi wakazi wa eneo la Nyang'oma, kaunti ndogo ya Bondo.
Hii mwenye hapa alikataa watu wasichimbe, sasa alikuja wanaiba. Sasa vile aliiba alikuiba ndio waka hiyo nini mchanga vile mvua ilikuwa inanyesha kidogo. Hapa ilikuwa imeenda deep kidogo hivi. Sasa ikashingi na hao watu.
Aliyekuwa chuo kikuu alikuwa amewatembelea wakwe zake katika kituo cha biashara cha Nyang'oma, na jioni hiyo aliamua kuandamana na mmoja wa waasiriwa hadi mgodini.
Waliona kama ni chakula iko hapo ndani, wanatafuta chakula ya kimwili. Sasa ndio yalipatikana hiyo shida.
Naibu kamishna wa kaunti ya Siaya Tom Macheneri na kamanda wa polisi Antony Wafula walifika katika eneo la tukio.
We have directed and ordered that all such activities taking place within the whole sub-county should stop with immediate effect.
Lakini agizo hilo limepingwa na wenyeji wakisema litazorotesha maisha yao.
Kazi imeajiri watu wengi sana. Kama sasa, kama hapo unajua wakati walikuwa wanafanya hapo ilikuwa karibu saa zingine unakuta kama watu 200, saa zingine 400. Na wote wana mahitaji, wengine wana school fees, wengine wanalisha watoto, wanahitaji chakula.
Miili inahifadhiwa katika hospitali ya kaunti ndogo ya Bondo kwa ajili ya uchunguzi wa maiti. Huko Kusa, NTV katika kaunti ya Siaya.